Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 16.
Ndio.
First Kings,
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme akasimama mbele yake.
Wote sema makahaba wote.
they were harlots.
Sema tena.
Harlots.
Unajua? Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Unajua ukishaambiwa tu wanawake wawili wakina nani?
If you were to
Makahaba.
Ukishasema makahaba unaweza ukaiacha hata hiyo kesi.
two harlots, if you say harlots, you can even leave aside that case.
Lakini Mungu hayuko hivyo.
But God is not like that.
Hata kati ya kahaba na kahaba kuna aliye na haki asiye na haki katikati yao.
And between a harlot and a harlot, there is a just and unjust between them.
Yes. Oh yes.
Sasa makahaba, hiyo kesi ya nini hiyo?
The harlots. That what do the meaning of that case?
Ni kesi.
It's a case.
Ndio.
Kwa hata kama umekuja hapa mtaani haufai, shetani amekuonea, na wewe kesi yako itahukumiwa tu, usiwe na wasiwasi.
Even if you came here, at the street you are not worthy, and the devil has oppressed you. You too, your case will be judged.
Amen.
Do not fear.
Yes.
Una deni, huna deni, una dini, hauna dini, kesi yako itahukumiwa hapa kwa jina la Yesu Kristo.
You have debt or not. You have religion or not. Your case will be judged here in the name of Jesus.
Wengine kesi ulionayo ni roho ya madeni na kuonea.
Other the case that you have is the spirit of debt that oppressed you.
Kuna muoneaji na muonewaji.
There is an oppressor and the one who is oppressed.
Ndio maana niko hapa.
That's why I'm here.
Amen.
Uwe na amani, relax.
So have peace, just relax.
Yes.
Nataka niendelee.
Do you want me to continue?
Sasa.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja.
Ndio. Nyumba moja.
Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani."
Hawasemi walizaaje, hawana waume.
Yes.
They did not have husbands.
Kuna mambo sio ya kuongea ongea ovyo.
There are things not to speak all over.
Yes.
Msiniangalie.
Do not look at me.
Ongelea kilichopo.
Yes.
Speak what is there.
Yesu atakusaidia.
Amen.
Jesus will help you.
Huyu mwanamke ananifurahisha sana.
This woman makes me delight.
Sasa sisi tunakaa nyumba nini?
We are staying in the same house.
Moja.
Hajasema sisi ni makahaba.
And did not say we are harlots.
Mnanielewa?
Do you understand?
Mnanielewa?
Do you understand?
Eti kwa sababu hao watoto hawakuwapata kwenye ndoa, basi wanaruhusiwa kunyang'anywa tu.
Because these children, they don't get in they are allowed to be taken away from them.
Huyu mwanamke akasema hapana, nilizaa hata kama ni mtoto haramu sinyang'anywi.
And the woman said, no, I gave birth. Even if it's a bastard child, you cannot take it. You cannot take away from me.
Kuna wengine hapa hata huko nyuma kabla hujaokoka ulipata pesa zako, alafu leo unaambiwa kwa sababu umeokoka basi usirudishe.
Others here, even back in the days before you got your money, and today you are told because you are born again, return it.
Usirudishe.
Do not return it.
Tunajua basi utangoa, basi mabati ya watu wengi yangoa, kwa sababu watu wengi wameng'oa, wamejenga kwa mabati ambao wengine waliiba.
You know, they build it with the roof that they stole.
Kangoe bati urudishwe.
Take the roof and return.
Hata imekwisha kuwa
It
Yes.
mtu akiwa ndani ya Kristo
is now when somebody is in
Yes.
amekuwa kiumbe kipya,
Christ, it is a new
Yes, yani.
ya kale yamepita,
creature.
Yes.
The past is gone.
Oh yes.
tazama amekuwa mapya.
Oh yes.
And look, behold, the new is here.
Hallelujah. Oh yes.
Nakupa hili ili uache kujihukumu hukumu.
I give you this so that you don't judge yourself.
Ndio.
Yes.
Yes.
Kuna vitu unajikuta ulipita tu.
There are things you find yourself, you just passed.
Mwingine ulipata watoto kwenye ukahaba, leo umeokoka.
Others, you get children. Or you are harlot, that today you are born again.
Utawachinja.
You slaughter them. Will you kill them?
Hao wengine ni mawaziri, wengine ni wabunge.
Others, they are ministers. Others, they are MPs.
Nilikuwa naweka sawa tu hapo, tuendelee.
I was just putting things clear.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa.
Naye akazaa.
Na sisi tulikuwa pamoja.
Tunakaa pamoja.
Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani.
Unaona, anamwambia mfalme hapakuwa na mtu mwingine hapo, wala tuko pamoja.
Yes.
We are together.
Sasa nao mfalme akuuliza kwani mlizaaje?
And the king did not ask, how did you give birth?
Kuna vitu usiongee.
There are things you don't speak.
Acha Mungu avisolve mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Let God solve himself.
Sema endelea.
Say amen.
Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili.
Ndio. Sisi wangapi?
Wawili.
Endelea.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Akafa usiku. Alifanya nini jamani?
Alimlalia.
Alifanya nini?
He lay on him.
Alimlalia.
Mwambie jirani yako usilalie mafanikio yako.
Tell your neighbor, do not lay upon your prosperity.
Hello.
Amen.
Hello.
Kuanzia leo mambo yako hayatakufa
From today, your
Amen.
wala hautayalalia.
matters won't die, neither sleep on them.
Endelea.
Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu.
Ndio. Akamtoa mtoto wangu ubavuni mwangu.
Mimi mjakazi wangu nilipokuwa usingizini.
Anamuondoaje mtoto na umelala?
How do you do not sleep too much.
Usilale sana. Amka.
Yes.
Wake up.
Kuanzia leo nakufungua alafu uamke.
From today, I deliver you and then
Yes.
Usikubali kuibiwa vitu vyako kwa njia ya ushirikina.
awake. Do not allow your things to be stolen.
Usikubali kuibiwa vitu vyako kwa njia ya uchawi.
Do not allow your things to be stolen.
Amka uwe hai.
Yes.
Awake and be alive.
Ndoa yako haitaibiwa tena.
Your marriage won't be stolen
Amen.
Watoto wako hawataibiwa tena.
again. Your children won't
Amen.
Chuma ulete haitafanya kazi tena.
be stolen again. Even the spirit, the stealing spirit won't work
Amen.
Imagine amelalia mtoto wake
on you. Angalia. She lay on top of her child, and the child was dead.
kamekufa, anakachukua kamwenzia aliye hai, kaliko hai, na huyo amelala tu.
And he took that child and changed and took the one who was alive, and the one with the alive child was just sleeping.
Amelala tu.
She was just sleeping.
Mtoto amehamishwa.
And the child was shifted.
Amechukuliwa huyu, kamweka mpaka kwenye ziwa lake, kamwekea na ziwa kwenye mdomo.
She took the child and he put to the breast, and he put the breast on the mouth of the child.
Bado mwanamke hana habari kinachoendelea.
Still the woman did not have any.
Ili nalo ni tatizo.
This one also is the problem.
Ushtuki tu
You don't even,
kwamba hela ninayopata ni nyingi, lakini haifiki mwisho wa mwezi.
the money that I get is many, but it's not reaching end of the month.
Hela ninayopata ni nyingi, lakini sioni mafanikio yake.
The money that I'm getting is many, but I don't see its success.
Kazi natumia nguvu kubwa kufanya, lakini haina matokeo.
I'm using a lot of energy to work, but it does not have results.
Hushtuki tu, umelala.
You don't even, you're just sleeping.
Leo nakuamsha kwa jina la Yesu Kristo.
Today I awake you in the name of
Amen.
Leo nakuamsha kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. Today I awake you in the name of Jesus Christ.
Ambia jirani yako amka, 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 amka.
Tell your neighbor, awake, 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 awake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Soma.
Akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Kifuani pangu.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
Nimnyonyeshe mtoto. Kumbe. Kumbe amekufa na sio wa kwake amekufa.
Dead.
Lakini amewekewa.
Yes.
But he just replaced
Wengine uharibifu uliopo kwako sio wako.
others.
Sio wewe umeuzaa.
You are not the one who bore.
Umewekewa.
Yes.
Somebody have placed it to you.
Hello.
Amen.
Hello.
Ona yule mama alikuja hapa, yule ambaye ametuma ujumbe wake kwenye simu.
Look at that woman who came here. She sent her message on phone.
Mkasi ndani ya tumbo, watoto wanaharibika, mimba karibu 6.
The pair of scissors on her stomach. She got 6 miscarriages.
Baada ya upako kesi imekwisha, kasi ukatoka.
After the anointing, the case is done. And the pair of scissors came out after the one who told her you will never give birth.
Kasi umetoka, aliyekuwa amemwambia hutazaa, kasi unatoka, yeye anakufa kule. Ni hukumu inapita
The scissor came out, and the one who told her you
Amen.
kati ya muonewa na muoneaji.
will never give birth, it was dead.
Yes.
Between the oppressor and the oppressed.
Hautaonewa tena kwa jina la Yesu Kristo.
You'll never be oppressed anymore.
Ninapitisha hukumu katikati yenu kinyume cha aliyekuwa anakuonea kwa jina la Yesu.
I judgment against you, the one who was oppressing you.
Ninapitisha hukumu katika nyumba yako kinyume cha aliyekuonea kwa jina la Yesu.
I put judgment onto your hearts against you in the name of Jesus.
Mungu alipotuma malaika usiku kwenye nyumba ya Wamisri, kwenye nyumba ya Waisraeli malaika alipita juu.
I have sent the angel in the house of
Kwa Wamisri alipitisha hukumu.
Egypt to Egyptian, he condemned them.
Misiba ikatokea kila nyumba ya Wamisri, kwa sababu Jehova amekaa kwenye kiti cha hukumu.
And they are mourning everywhere in the Egyptian, because Jehovah, he was seated in the
Yes.
Tunaposimama madhabahuni, kama kuna
throne of God. When we stand in the altar, if there are people,
watu unaonewa kwa sababu watu wameenda kwenye madhabahu zao wakaweka hukumu feki.
you are just oppressed because people, they've went to their own altars and judge you fakely.
Leo nasimama kwenye madhabahu hii, natangaza hukumu kinyume cha aliyekuchezea, hukumu kinyume cha aliyecheza na maisha yako, hukumu kinyume cha aliyofunga maisha yako.
Today I stand in this altar. I declare judgment to the one who played you. I declare judgment upon who played your life. I declare judgment to him who bound your life.